Anasababisha wewe ufanikiwi kwa sababu useme yule mtu maybe ana matatizo. Hapana, nataka tu nikufunze hii siri, na ukishaelewa hii siri itakusaidia. Alafu tukiongea hii siri tuende tukaombe. Bwana asifiwe. Wakristo wengi hawafanikiwi kwenye maisha, sio kwa sababu ya kutokuombewa ama sio kwa sababu ya vitu havifanyiki kwenye makanisa yao, ni kwa sababu Wakristo ni waoga. Neno la Mungu linasema wakati Mariamu Magdalena walivyotoka kwenye ile kaburi, unaambiwa walitoka wakiwa wamejawa na hofu na uoga mwingi. Bwana asifiwe sana. Tatizo la wewe kutokufanikiwa ama tatizo la wewe kutokufika kwenye kiwango cha uponyaji wa maisha yako. Ndio maana unaona kuna watu kwenye maisha ambao wanaweza kuamini kiwete akatembea, wanaweza kuamini ugonjwa ukakatika hapo kwa hapo. Ni kwa sababu ndani ya moyo wake. Kwa mfano nimesema wiki hii ni wiki ya mwisho ya matatizo ya maisha yako, ama ni wiki ya mwisho wa wewe kuishi bila kazi, ama ni wiki ya mwisho ya wewe kuishi bila fedha. Unatakiwa uwe na imani na kusema kwamba okay, mtumishi wa Mungu amesema hivi, na kwa kuwa amesema kila alichokisema ndicho kitakachofanyika. Lakini ukiwa na hofu na kuanza kusema hivi mchungaji unaniambia nitafanikiwa wakati sina hata mbele wala nyuma, hofu inatengezeka kwenye moyo wako, na hofu ikishatengezeka kwenye moyo wako inazima mafanikio yako. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, adui ya mafanikio yako ni uoga wako.